بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Leo ratiba yetu inatuambia kwamba tuko katika darsa ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim. Bado tuko katika sura As-Saffat, sura ya 37 ambayo iko katika juzuu ya 23. Sura hii tumesema ina aya 182. Tutarudi nyuma kidogo ili tuweze kupata mtiririko wa ayat. Tutaanza kwenye aya 51, alafu tutaendelea kwenye aya zilizobakia ila ma sha Allah. Yaqulu Allah Ta'ala, qala qailun minhum, atasema msemaji miongoni mwao, inni, hakika mimi, kana li qarin, nilikuwa ninaye rafiki. Qala qailun minhum, atasema msemaji miongoni mwao, inni kana li qarin, hakika mimi nilikuwa ninaye rafiki. Yaqul, anasema, a innaka lamina almusaddiqin, hivi wewe ni katika wenye kusadikisha. Yaqulu a innaka lamina almusaddiqin, anasema hivi wewe ni katika wenye kusadikisha. A idha mitna wa kunna turaban wa idhama, hivi tutakapokufa na tukawa michanga na mifupa. A inna lamadinun, je sisi ni wenye kulipwa? Wewe unaamini maneno haya kwamba sisi tukifa kisha tukawa ardhi ikatutafuna tukawa michanga ikabaki mifupa tu, hivi sisi tutafufuliwa alafu tulipwe? Hivi linawezekana hilo? Annahu yastab'id hadha al-amr wa yarahu ba'idan. Qal, atasema msemaji, hal antum muttali'un, je nyinyi ni wenye kuchungulia? Nataka kuchungulia katika moto mkaone. Hal antum muttali'un, je nyinyi ni wenye kuchungulia? Watakubali kwamba tunataka kuchungulia tukawaangalie wenzetu walio katika moto. Fattala'a faraahu fi sawa'il jahim, basi atachungulia atamuona yu katikati ya moto. Fattala'a, basi atachungulia, faraahu fi sawa'il jahim, atamuona yu katikati ya moto. Rafiki yangu yule alikuwa akisema maneno yale ya kejeli na maneno ya kutaka kutopotosha, ya kutotoa katika usawa, kumbe yule kule katika moto ungua. Qala tallahi, atasema sasa huyu ambaye ameokoka yuko katika janna, ameokoka na moto, atasema tallahi, ninaapa kwa Allah, in kitta laturdin, hakika ulikurubia kuniangamiza. Qala tallahi, atasema ninaapa kwa Allah, in kitta, hakika ulikurubia, laturdin, kuniangamiza. Kumbe ningekusikiliza wewe ningekuwa ni katika walioangamia, ulikurubia kuniangamiza wewe. Walaula ni'matu rabbi, na lau kama si neema za Mola wangu, lakuntu minal muhdharin, ningelikuwa ni katika wenye kuhudhurishwa motoni. Walaula ni'matu rabbi, na lau kama si neema za Mola wangu. Walaula ni'matu rabbi, na lau kama si neema za Mola wangu, lakuntu minal muhdharin, ningelikuwa ni katika wenye kuhudhurishwa motoni. Kisha baada ya hapo wanazungumzia suala la neema za peponi. Sasa hivi tunavyoneemeshwa peponi mambo yatakuwaje? Afama nahnu bimayitin, wataulizana watu wa peponi, hivi sisi ni wenye kufa? Afama nahnu bimayitin, wataulizana watu wa peponi, hivi sisi ni wenye kufa? Maana neema ndo kama hizi tutazihimili, tutakuwa nazo milele au tutaondoka katika pepo tutakufa? Na tulisema jana katika miongoni mwa itikadi za batil ni wale wenye kuitakidi kwamba pepo na moto vitaisha. Tafika wakati haya basi, moto tunauzima, pepo inafungwa basi. Ni itikadi ya batil. Sasa hawa wanauliza wale watu peponi, watakuwa wanaulizana, hivi sisi ni wenye kufa?
Illa mautatana alula, ila mauti yetu ya kwanza. Wama nahnu bimuadhabin, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibiwa. Kwamba mauti ndio yale yaliyotangulia tulipokuwa duniani, hakuna mauti mingine tena. Tukataja hadithi katika darasa iliyopita kwamba ataletwa alkabsh, almautu ala surati alkabsh, yataletwa mauti katika sura ya kondoo, alafu wataambiwa, atakuwa katikati baina ya pepo na moto, wataambiwa, atanadi munadi, enyi watu wa peponi, khuludun bila maut, wa ya ahla an-nari khuludun bila maut. Kwa hiyo hakuna kufa tena huko, mauti ni haya duniani. Inna hadha la huwa alfawzu alazim, hakika huku ndiko kufuzu kulikokuwa kukubwa. Inna hadha, hakika huku, la huwa alfawzu alazim, ndiko kufuzu kulikokuwa kukubwa. Limithli hadha falyamal alamilun, kwa kupata mfano wa haya. Limithli hadha, kwa kupata mfano wa haya walioahidiwa watu wa peponi. Falyamal alamilun, na watende wenye kutenda. Fanya amali utakuyapata haya yaliyotajwa kwa ajili ya watu wa peponi, yaliyoandaliwa watu wa peponi. Fanya amali. Limithli hadha, kwa kupata mfano wa haya. Falyamal alamilun, na watende wenye kutenda. Adhalika khairun nuzula, hivi hayo ndiyo bora kwa kukirimiwa. Am shajaratu zaqum, au ni mti wa mzaqum. Yani haya yote yaliyotajwa katika takrima na tafrija ambazo watapewa watu wa peponi, haya ni bora au ni yale watakayopata watu wa motoni ambao watakula mti wa mzakum? Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun illa ibadallahi almukhlasin ulaika lahum rizqun ma'lum fawakihu wa hum mukramun fi jannatin na'im ala sururin mutaqabilin yutafu alayhim bika'sin min ma'in baydaa ladhatin lisharibin la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Paka mwisho maneno yake Allah akasema, inna hadha lahuwa alfawzu alazim limithli hadha falyamal alamilun. Sasa ulizwa, adhalika khairun nuzula, hivi hayo ndiyo bora kwa kukirimiwa? Am shajaratu zaqum, au ni mti wa mzaqum watakaopata yale yaliyotajwa, au wewe utakaokirimiwe kwa kupewa mti wa mzaqum? Ni upi mti wa mzaqum? Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin, hakika sisi tumeujalia huo mzaqum ni mtihani kwa madhalim. Inna ja'alnaha, hakika sisi tumeujalia mti huo fitnatan lidh-dhalimin, tumeufanya kuwa ni fitna kwa madhalim, kwa sababu watapinga tu, makafiri watapinga kwa shajaratu zaqum imewekwa ni fitna, ni mtihani, ikhtibaran yukhtabaruna biha, utajaribiwa kwao au kwao kwa mti huo, na watapotea kwa sababu watasema kwa ajili ya kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtukana, sema hadha Muhammad yazumu anna al-ashjara tambutu fi an-nar, huyu Muhammad anadai kwamba miti inaota katika moto. Wal'adatu anna an-nara tahriqu al-ashjar, na kiada ilivyo moto inaunguza miti. Fakaifa tambutu fi an-nar, basi vipi miti itaota kwenye moto? Kwa hiyo watatia akili zao na falsafa zao kwamba hakuna oxygen ndani na mtu ataka kadha ili ukue, sasa itakuwaje wote kwenye moto? Kwa waona kwamba mambo kama haya mambo ya kilimwengu, na hawaoni kwamba anayosema hayo ni qadir. Wallahu qadirun, Allah ni mwenye kuweza. Hawaoni kwamba yeye ndiye aliyeumba huo moto na ndiye aliyeumba hiyo miti na kaumba kila kitu na kila kitu kakipangilia yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si jambo la ajabu, na mtu anaishi katika asri hizi atakuwa ni mtu wa ajabu zaidi akiwa apinga suala la kama hili. Watu wa zamani pengine akili zao hazikubali kwa sababu mengi hawajayashuhudia, lakini wewe pia unaweza kulala na moto ndani ya nyumba yako, wala usidhuru chochote, lakini moto si moto wa umeme wapita ndani ya kijipira chembamba, fi zindi narun wa fi lamsi barid, kibisha kwa nje kuna baridi, lakini ndani kuna moto, na ni moto hasa wa hatari kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni qadir na mambo yake ni makubwa sana, hayamithiliki. Kwa hiyo wao watapinga kwa sababu hawataki kufuata mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataka kutumia nguvu zao walizokuwa nazo za kibinadamu na kuyatafakari mambo kibinadamu.
Kwa hiyo Allah amejalia kuwa ni mtihani kwao na wamefitinika na wakakufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaha shajaratun, innaha shajaratun, hakika huo ni mti, takhruju fi asli aljahim, unaotoka katikati ya moto wa jahim, unamea na kuota ndani ya moto wa jahannam. Innaha shajaratun, hakika huo ni mti, takhruju fi asli aljahim, unaotoka katikati ya moto wa jahim, yani takhruju min qa'ri jahannam wa aghsanuha tartafi'u ila darakatiha. Kwa hiyo inahtamili kwamba ni mti mmoja tu mkubwa na matawi yake yamejaa katika moto wote, na pia inahtamili kwamba zakumu ni miti mbalimbali inaota katika moto, na hapa imekuja kwa ifradi shajaratun kwa sababu ya bi'tibari nau'iha, kwa kuzingatia ile naui yake. Inawezekana ikawa ni mti mmoja au ikawa ni miti mingi. Innaha shajaratun takhruju fi asli aljahim, na tafahamu kwamba kina cha jahannam cha moto ni kirefu sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inataja Imam Muslim katika sahihi yake, Kitabu aljanna wa sifati naimiha wa ahliha, anasema kwamba siku moja sahaba Abu Huraira anasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tukasikia kishindo, yani mzakakaa akasikia kishindo cha kitu kizito kimeanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akauliza, atadruna ma hadha, hivi mnajua ni kitu gani hiki? Watu wote wamesikia kishindo hapa cha kitu kizito kimeanguka, mnajua ni kitu gani hicho kilichoanguka? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndiye wanaojua zaidi. Qala hadha hajarun rumiya bihi fi an-nar hatta wasala ila qa'riha منذ 70 kharifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni jiwe limetupwa katika moto mpaka limefika katika kina chake kwa miaka 70. Jiwe limetupwa, limebingiria, limekwenda huko, linakwenda mpaka limefika likadunda kama hivi mlivyosikia kishindo kwa miaka 70. Kwa hiyo qa'ri yake na kina chake ni kirefu sana, yani alhajar yahwi fi nari 70 kharifa, inaporomoka tu katika moto kwa miaka 70. Kwa hiyo kina chake ni kirefu, na katika kina chake kunaota mti wa zaqum. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema ni mti mmoja tu una matawi mengi, na ndio maana imekuja kwa ifradi hapa. Wengine wanasema ni bi'tibari nau'iha, ni miti mingi tu inaota katika moto na ndio chakula cha watu wa motoni. Wallahu a'lam. Kisha anasema subhana, tal'uha, panda zake. Lakini pia vile vile tal'u kama tulivyosoma ina maana ya makole yale kama ya mitende au mnazi. Tumesoma kule katika suratu Qaf, wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid, wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid, na mitende mirefu yenye makole yaliyojaza tende. Wan-nakhla basiqatin, na mitende mirefu, laha tal'un, yenye makole, nadidun, yaliyojaza tende, tal'un. Na hapa anasema tal'uha, zile panda zake, matawi yake, kaannahu ruusu shayatin, kana kwamba panda hizo ruusu shayatin ni vichwa vya shaitani. Tal'uha kaannahu ruusu shayatin, panda zake ni kama vichwa vya shetani, panda zake ni kama vichwa vya shetani. Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika Al-Jalalain, tafsir Al-Jalalain, yeye aliposema tal'uha kaannahu ruusu shayatin, akasema kwanza innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim ay qa'ri jahannam wa aghsanuha tartafi'u ila darakatiha fa innahum ay al-kuffar, afwan, tal'uha al-mushabbahu bi tal'i an-nakhl, zile panda zake au makole yake ni kufananishwa na makole ya mitende. Kaannahu ruusu shayatin, akatafsiri shayatin akasema alhayatu alqabihatu almanzar, manyoka yaliyokuwa na mandhari mbaya. Akatafsiri shayatin kwa maana ya nyoka. Kaannahu ruusu shayatin ay alhayatu alqabihatu almanzari, akatafsiri namna hiyo. Lakini tafsiri hii iko mbali kidogo, kwa sababu ingebaki hivi hivi kuwa ruusu shayatin, vichwa vya mashetani, ndio iko akrabu zaidi, pamoja na kwamba inahtamili, lakini kuchukua kwa dhahir ni bora zaidi, kwa sababu hata Waarabu wao ukipigia mfano kila kitu kibaya kwa shetani.
Na kila kitu kizuri kwa malaika. Tangu zamani ilikuwa iko hivyo, na ndio maana hata wale watu wa zama za Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam walipomuona Nabiullahi Yusuf walimstaajabu sana, wakasema ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, kwa sababu mzuri katika akili yao zao, hata kama hawajamuona malaika, lakini ile kibinadamu wao walivyo nafikiri kwamba malaika ni kiumbe mzuri kabisa. Lakini yule mbaya hupigwa mfano mashayatini, na Waarabu wameimba sana mashairi wakithibitisha hivyo katika vitu vibaya vibaya vikafananishwa na shetani. Akitajwa shetani mtu anakwambia dude linatisha kweli kweli, hili ndio katika qabihul manzar. Kwa hiyo Suyuti rahimahullahu ta'ala amekwenda mbali kidogo, akasema shayatini akamfananisha na, akasema ni alhayat. So hiki kitabu kimetungwa na watu wawili, kama tafsiru aljalalain, tafsiri ya Jalali wawili, Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin Suyuti. Jalaluddin Suyuti al-Mahalli alitangulia akaandika kutoka suratu An-Nas mpaka suratu Al-Kahf, na huku akaandika suratu Al-Fatiha, alafu akafariki kabla ya kumalizia. Akaja Suyuti akaandika kutoka suratu Al-Baqara mpaka suratu Al-Isra, Baqara mpaka Isra. Lakini ukisoma namna kilivyopangwa, kwa sababu tafsiri imeandikwa katika mtindo wa damji, maneno yanaingizwa katikati ya, lakini ilivyopangwa na walivyokwenda katika mtiririko wake, utasema imeandikwa na mtu mmoja. Utasema ulikaa labda wawili au mtu mmoja au watu wawili wakashauriana, hapa weka hivi na weka hivi, weka hivi, lakini watu katika zama tofauti. Alhasil nilikuwa kubainisha kitu hicho kwamba As-Suyuti anasema alhayatu alqabihatu almanzar, kisawa sawa sawa ni shaitani. Hasa hii ni takhyil, yani kwa maana kinafananishwa kitu hapa kimefananishwa kitu almajhul bilmajhul, kitu kisichofahamika na kitu kisichofahamika kwetu sisi. Hatuzijui zile panda za miti ya mzakumu, au nani anajua? Ushaona mzakumu ulivyo, ni mti mbaya, qabihul manzar, unatisha. Umefananishwa mti huo na shetani ambaye sisi hatumjui, hatujamuona, kwa sababu innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, hakika yeye shetani anawaoneni yeye na jeshi lake kwa namna ambayo nyinyi hamumuoni, yeye anatuona sisi tumuone. Kwa hiyo hatuja mtu huwezi kusema ushawahi kumuona shetani aljin katika umbile lake lile lile aliloumbiwa na Allah tabaraka wa taala, lakini mbaya twahisi tu sisi, pengine labda sura yake iko hivi, jamaa la tisha kama jini, hujamuona jini, lakini katika akili yako ya kupitikia hivyo. Na hiyo shajaratu zaqum hujawahi kuona, wala tal'uha hujawahi kuona, lakini katika ablagh au katika aqwa tashbihat. Wallahu a'lam. Fa innahum, Allahu musta'an, hakika wao, fa innahum, hakika wao hao watu katika moto, na'udhu billahi minan nar, la akiluna minha, ni wenye kuula mti huo. Fa innahum la akiluna minha, hakika wao ni wenye kuula mti huo. Famaliuna minha albutun, ni wenye kuyajaza kwayo matumbo. Famaliuna minha, ni wenye kuyajaza kwayo, yani kwa mti huo, albutun, matumbo, yani la yashba'un wala yaktasiruna ala ad-darura, na'udhu billahi min nar. Thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim, kisha wana wao juu yake kichanganyio cha maji ya moto. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim, kisha hakika marejeo yao ni kwenye moto wa jahim. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim, kisha hakika marejeo yao ni kwenye moto wa jahim. Wanaeleza ahlul ilmi annahum yakhrujuna min an-nar lishurbi al-hamim, kwamba wao watatoka katika moto watakwenda kunywa chemchemi ya maji ya moto. Thumma inna marji'ahum la ila al-jahim, kisha hakika marejeo yao ni kwenye moto wa jahim. Na kadhalika wanasema wengine, yahtamilu an yakuna tartiban dhikriyan, yani baada an dhakara Allahu azza wa jalla ma lahum min al-adhab baina anna marji'ahum fi yawm al-qiyamah ila hadha al-jahim la yarji'una ila siwahu. Na baadhi ya ahli ilmi wanasema kwamba hiki ni kinywaji na chakula watakinywa watakila Kinywaji watakinywa na chakula watakachokila kabla ya kuingia katika moto wa jahim, kisha watarejeshwa katika jahim. Naqul annahum yuqrabuna min abwabiha wa yusqawna hadha alhamim fayaqrubuna litatala'a anfusuhum au nufusuhum ila alkhuruj. Innahum alfaw abaahum dallin, hakika wao waliwakuta baba zao ni wenye kupotea. Innahum alfaw abaahum dallin, hakika wao waliwakuta baba zao ni wenye kupotea. Fahum ala atharihim yuhraun, na wao juu ya nyayo zao ni wenye kuwafuata. Fahum ala atharihim yuhraun, na wao juu ya athari zao, na wao juu ya nyayo zao yuhraun, ni wenye kuwafuata. Baba zao walikuwa katika dhalali mubin, yushrikuna billahi tabaraka wa taala. Wa ma'a dhalika fala abna'u kanu yaktaduna aba'ahum, watoto wakawa wanaofuata baba zao bila hujja wala burhan. Wajadu aba'ahum dallin baada an qamat alayhim hujjatu bidhalali abaihim, wamewakuta wazazi wao baba zao ni wenye kupotea baada ya kuwa zimesimama juu ya hujja juu ya upotevu wa baba zao. Walakin lam yattabi'u alhujja, lakini wao hawakufuata hujja. Fahum ala atharihim yuhraun, basi wao wakawa juu ya nyayo zao ni wenye kuwafuata, yani yusaquna wa yuzajun, wanakimbilia athari za wazazi wao. Na wako katika watu mpaka leo ambao wanaenzi zaidi yale yaliyoachwa na wazee wao, hata kama yakiwa ni mabaya, maadamu wazazi wao wametangulia na wameacha mambo fulani, ima ni matambiko au mambo fulani katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, wao watapigania wayahuishi mambo hayo na hawatataka kuyaacha. Na ukitaka kukumbana nao, basi waambie waache yale ambayo walikuwa wazazi wao wakiyafanya. Na wanahesabu wengine kwamba kuacha yale ambayo walikuwa wakifanya wazee wao ni sehemu katika laana. Vipi nitaacha jambo hili na baba amefanya, babu amefanya? Kwa hiyo hatuachi haya, tutaendelea na utaratibu wetu kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati nyingine, inna wajadna abaana ala ummah wa inna ala atharihim muqtadun, hakika sisi tumewakuta baba zetu juu ya mila fulani na hakika sisi juu ya athari zao ni wenye kuwafuata. Kwa hiyo hawa watapata jazaa yao katika siku ya Kiyama na watakwenda katika annar kwa sababu ya shukumu inayopatikana katika taklid. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Walaqad dhalla qablahum aktharu al-awwalin, na kwa hakika walipotea kabla yao wengi katika waliotangulia. Walaqad dhalla, na kwa hakika, na wallahi hakika walipotea. Walaqad dhalla, wallahi hakika walipotea, qablahum, kabla yao, aktharu al-awwalin, wengi katika waliotangulia. Walaqad arsalna fihim mundhirin, na kwa hakika wallahi tulipeleka kwao waonyaji. Walaqad arsalna fihim mundhirin, na kwa hakika wallahi tulipeleka kwa wao waonyaji. Fanzur kaifa kana aqibatu almunzirin, basi tazama vipi ulikuwa mwisho wa wenye kuonywa. Sisi tumewapelekea mitume, tumewapelekea manabii mubashirin wa mundhirin, ili wawazindue juu ya yale ambayo wanayafanya katika mambo mabaya na wawafundishe mambo mazuri, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali yako peke yake. Lakini hebu tazama hao walioonywa namna walivyofanywa. Maana hawakutaka kusikia habari za mitume, hawakutaka kusikia habari za wale waonyaji waliowajilia. Ndio maana siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani alipokwenda katika Isra na Miraj, katika Miraj anasema ulidhihirishwa kwangu, uridat alayya al-umam, ulidhihirishwa kwangu mimi umma mbalimbali. Raaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-raht, nikamuona mtume na hali ya kuwa pamoja naye kikundi kidogo tu. Wan-nabiyyu wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulan, na mtume na hali ya kuwa pamoja naye mtu mmoja, watu wawili. Wan-nabiyyu laysa ma'ahu ahad, na kuna mtume ambaye hana pamoja naye mtu yoyote, yani amelingania lakini hakupata hata mtu mmoja. Nasallallahu alayhi wasallam. Walaqad dhalla qablahum aktharu al-awwalin, na wallahi kwa hakika walipotea kabla yao wengi katika waliotangulia. Walaqad arsalna fihim mundhirin, na wallahi hakika tulipeleka kwao waonyaji. Fanzur kaifa kana aqibatu almunzirin, basi tazama vipi ulivyokuwa mwisho wenye kuonywa. Illa ibadallahi almukhlasin, ila waja wa Allah wenye kutakaswa. Illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah wenye kutakaswa. Allah subhanahu wa ta'ala amepeleka mundhirin, rusulan mubashirin wa mundhirin, kama anavyosema walaqad arsalna fihim mundhirin.
Kadhalika wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Allah subhanahu wa ta'ala amepeleka waonyaji kwa ajili ya kuwaonya watu warudi kwa Mola wao, lakini hao wenye kuonywa walikuwa wako tayari? Sasa kule kutokuwa tayari kwao ndio kuleta maafa haya. Fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha.